Nazo kwa maana alama 55, 57 kwa 55 inapelekea pale pana ushindani. Lakini jambo la pili tunazungumzia hiyo gap iliyopo, sio tu kwamba wa kwanza Simba, wa pili wa kwanza Yanga, wa pili Simba. Ingekuwa pengine labda wa kwanza ni Yanga, okay fine, lakini wa pili Simba, tofauti wa alama 8, 9, 10, maana yake upinzani unakuwa umepotea. Lakini wa kwanza ni Yanga kweli, wa pili ni Simba, mechi sawa 23 23 wote pamoja, na nafikiri ndio hivyo wameingia mechi 24. Ukigundua kwamba utofauti wa alama ni alama 2 nafikiri mpaka sasa hivi. Kwa maana ya pointi 57 kwa pointi 55. Kwa hiyo hiyo nayo inakwenda kuongeza chachu na kuamini kwamba yoyote anaweza akachukua ubingwa, huku Simba wakitakiwa kushinda mechi zao zote lakini pia kuombea Yanga aweze kupoteza baadhi ya mechi au aweze kuangusha alama ili wao waje kuchukua advantage. Lakini Yanga yeye jambo moja tu, kuhakikisha kwamba anashinda mechi zake zote bila kuangalia matokeo ya timu nyingine. Matokeo ya timu nyingine kama Simba yakitokea mabaya, hiyo ni ziada ambayo itakuwa tu imempunguzia kazi, lakini akifanikiwa kushinda mechi zake zote, maana yake tayari anakuwa anakwenda kutangaza ubingwa bila shida yoyote. Kwa hiyo ni factor ambayo inapelekea kuona kwamba ubingwa huu umekuwa una msimuko au una ugumu wa aina yake. Jambo la tatu ambao utakwenda kulizungumzia ni shauku zilizopo. Simba na miaka 4 hajachukua ubingwa. Yanga amechukua ubingwa mara 4 mfululizo, na kwenye siku za karibuni hatujaona timu ikichukua mara 5 mfululizo.
Kabisa.
Kwa hiyo Yanga anatamani aingie kwenye rekodi mpya ya siku za karibuni, avunje rekodi ya Simba baada ya kuwa ametoa mara 4 mfululizo, ili akae juu kwa mechi, yani kwa mara 5 mfululizo. Kitu ambacho Simba kwao wanahisi kama ni fedhea na ambacho hakikubaliki. Nao wanataka wapambane kuweza kuiondoa hiyo hali, kama ambavyo walifanikiwa kuweza kuondoa rekodi ya kuto kuwafunga Yanga kwa muda mrefu, ndivyo wanafikiri pia ni rahisi katika msimu huu kuweza kuchukua, hasa ukiangalia ile close mark iliyopo baina yao ya wao na Yanga. Kwa hiyo nayo ni factor nyingine ambayo inapelekea kuwe kuna ugumu. Lakini factor nyingine ya nne ambayo unaweza ukaizungumzia ni factor ya nje ya kiwanja. Watu wengi ukiachilia mbali Simba na Yanga, wadau wengi hawatamani kuiona Yanga ikichukua ubingwa. Yaani media nyingi ukiziangalia, wachambuzi ukiangalia wengi, wanahabari wengi, kwa utashi wao mmoja mmoja hawatamani kuiona Yanga ikichukua ubingwa. Ndio maana wengi wao imefikia tu hata wameweza kununua vita. Yaani watu wananunua vita, yaani anajipatia kazi ya ziada ya kuhakikisha kwamba tu Yanga awe bingwa, kwa sababu tu waweze kufurahi, kwa sababu ni kwamba muda mrefu hawajaweza kuzungumza mazuri ya Simba kwa sababu yalikuwa yanakosekana. Kila siku wamekuwa wakizungumza mazuri ya Yanga. Lakini mbaya zaidi pengine nafikiri mimi kwa mtazamo wangu nafikiri kuna changamoto moja ambayo nimeanza mimi kuiona. Unakuta kama mtu akikosa kuwa na mahusiano ya karibu na viongozi wa hizi timu kwa namna moja ama nyingine, basi mara nyingi huwa wanageuka ni maadui wa hizo timu. Most of the time wanakuwa wanageuka nini? Ni maadui. Kwa hiyo watu wengi ambao nimejaribu kuangalia kwa kufuatilia ni watu ambao wanatamani kuona Yanga inakosa ubingwa ili watumie nafasi ya kuweza kupoza machungu yao na hasira zao wakati mwingine kwa kutokuwa karibu na viongozi wa Yanga. Yaani kuna mtu akipiga simu kwa kiongozi mara ya kwanza hajapokelewa, mara ya pili hajapokelewa, ya tatu anambia utanikoma sasa, ngoja. Akiingia kwenye peji yake, akiingia studio, anapiga tu ili uone kwamba nini ni wa umuhimu. Kwa hiyo hasa wakati unapiga alafu watu wanafanikiwa. Kuna siku ulikaa ulizungumza timu inafanya vibaya, ukasema pengine msimuni msimu wa timu fulani, alafu inafanya vizuri. Kwa hiyo kuna unknown jealous, kuna chuki isiyojulikana imetengenezwa kubwa sana kuhakikisha kwamba yani hawa watu hawatakiwi. Ndio wanaweza kashangaa leo mtu anakwambia hii timu inashinda tu kwa magumashi, Simba anashinda vizuri. Yani kuna vitu vingi ambavyo vinazungumziwa, sababu huyu mtu anazungumza na sensi. Yaani kwamba huyu mtu anazungumza kitu hiki anatumia ufahamu wake mwenyewe binafsi au anajitoa ufahamu. Hiyo yote ni hasira ya ndani ya kutaka watu wajue kwamba na wewe kumbe una kitu ambacho unaweza ukafanya na ukawaharibia. Kwa hiyo nayo ndio imekuwa ikiwasumbua sana Yanga, kwa sababu wanapambana na watu wengi. Na hawa watu ukiangalia sio tu kwa upande wa hawa, sio wachambuzi, sio radio nyingine na nini, hata kwenye baadhi ya watu ambao wapo kwenye mifumo ya mipira nao wameingia katika mkumbo huo. Yani zile chuki za mtu na mtu, Mawasiliano ya mtu na mtu, yale mahusiano hayapo vizuri. Kuna kipindi ulipiga simu ukataka mtu akopeshe fedha hajakupa, uliomba simu hujapewa, uliomba tiketi usafiri na timu ukanyimwa, siku ya labda ya kufutulisha uliomba ukafuturu, hawakusahau.
Yeah.
Yanga wana event yao, jina lako halijatajwa. Yaani hizi factor ndogo ndogo kwa dunia leo hii na mbaya zaidi. Haya mambo zamani tulikuwa tunaongea kwamba ilikuwa ni ya jinsia nyingine, mambo ya kuwa na jealous. Lakini sasa kwa bahati mbaya hata katika jinsia ya kiume nayo yapo.
Yes.
Kwa hiyo mtu anatengeneza chuki. Kwa bana, mbona mimi hajanipigia?
Yes.
Mbona umuita fulani? Mbona mimi hajaniita? Hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wengi wanatamani kuona Yanga ikianguka ili nafsi zao na mioyo yao iweze kutulia na wapate vitu vingi vya kuvizungumza kwamba tulizungumza hivi, alikuwa pokea simu, ajifanyie nani iko. Na watu wakijua kwamba wakati mwingine watu wamekuwa wakaenda mbali sana. Wakati mwingine waona pengine labda Yanga hawapo karibu na watu.
Yeah.
Hapana, siko wapo karibu na watu. Wapo karibu na watu lakini kwa mambo ya msingi.
Ndio.
Yaani wewe kuwa mchambuzi, wewe kuwa mwandishi, wewe kuwa si nani, haikupi sababu sawa uwe na access ya moja kwa moja.
Ndio.
Kama hauna mchango wa moja kwa moja, wewe kazi yako ni kuandika, wewe kazi yako ni mchambuzi, sio lazima uweze kuitwa kwenye matukio.
Ndio.
Lakini pia hata yule anayoitwa, maana yake kuna kitu ambacho amekiona cha msingi ambacho yeye anacho. Kwa hiyo sehemu kubwa ugumu mwingine unapelekea kwamba Yanga aingie kwenye ugumu kutokana na ile kundi ambalo nimekuambia ambalo limeshika kasi.
Anacho. Yes.
Ndio maana kila siku rahisi kuweza kuona baadhi ya videos mtu akawa watu wanajirekodi, wanatuma huku na huku wakiwa na lengo la kutaka kuchafua klabu ya Yanga.
Sawa sawa. Bana, umezungumza mengi kweli kweli na namna ambavyo kama kumekuwa na mipango ya kuiondoa Yanga kwenye reli na mbio za ubingwa, mengi yanatajwa na vitu vingi vinaelezwa elezwa kweli kweli. Lakini turudi sasa kwenye uhalisia. Wewe binafsi Salamba, na unajua kila kitu, hasa siasa za mpira wa miguu, unajua pia saikolojia ya mpira wa miguu, statistics ya mpira wa miguu na vitu vingi vinavyohusu mpira unavielewa vyema kweli kweli. Kwako nani anaweza akawa bingwa wa msimu huu pasio na shida wala shaka yeyote ile?
Mimi binafsi ukiniambia mpaka saizi, unaona mpaka saizi ukiniambia kwamba nani anaweza akawa bingwa kwa kuangalia hii mechi ya mwisho. Mechi ya mwisho ya Simba na Coast na Yanga na Singida, kidogo kuna alert mimi nimeipata binafsi kama Dominic Salamba, nimeona kuna kitu Simba wameimprove kikubwa sana.
Ndio. Yeah.
Kuna kitu Yanga kinazidi kupungua. Yaani wakati timu zinaelekea mwisho wa msimu, na waona Simba wakiwa much more aggressive na ubingwa kuliko Yanga walivyokuwa aggressive na ubingwa.
Yeah.
Na hii inaiona kwa upande wa wachezaji, mimi nikiangalia ni kama vile wachezaji wa Yanga hawana ile intrinsic motivation, ile msukumo wa ndani ule wa kwamba we need this title, kwamba tunataka si ubingwa.
Okay. Okay.
Yaani ukiwaangalia ni watu ambao kama mafanikio yameshawalevya, yaani washafanikiwa sana, waacha kupoteza.
Sawa.
Lakini ukiwaangalia Simba ni watu ambao kila mtu anautaka ubingwa. Angalia mechi ya Simba na Coast, angalia reactions za wachezaji wakati Simba iko nyuma kwa goli moja, angalia ile kasi na nguvu walioitumia kwenda kusawazisha yale magoli, lile goli na kuweza kuongoza.
Sawa.
Unaweza ukaona walikuwa na spidi aina gani. Sasa ichukue ile spidi alafu uje kwa mechi ya Yanga, angalia mechi kwa inaelekea mwishoni, benchi la Simba kwa benchi pale ambapo walivyokaa, angalia wachezaji wao, angalia wakiwa wanasubiria pale malize mpira. Yaani kuna fakta nyingi ambazo naziona ni kwamba kuna watu kama wamekaa wamejiapiza kwamba lazima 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 lazima.
Sawa.
Sasa ile kitu ina nguvu na inasaidia sana. Wakati mwingine ni zaidi ya ubora ulionao, lakini ukiwaangalia Yanga ni kama watu ambao wako very satisfied, wameridhika.
Yeah.
Lakini pia kuna baadhi ya nyota wao wana ubora wa hali ya juu, lakini siku hadi siku ni kama vile viwango vyao vinashuka na vinashuka, si kwa sababu ya nini? Mimi nikiangalia binafsi nahisi kama sijajua kama mtindo wa maisha Yanga unawaathiri. Yaani kuna mtindo wa maisha ambao wanaishi au kuna namna ambavyo sasa wamekuwa wakiishi imekuwa haiwasaidii sana.
Okay.
Na sidhani kama timu ipo kambini, mimi sijui.
Timu ya Yanga sasa hivi haiko kambini, wachezaji wanatokea makwao.
Sasa hiyo of course mtu anaweza akasema kwamba okay, hii kitu ni kitu cha kisasa, hata Ulaya wanafanya. Brother, sisi hatuko Europe.
Okay.
Sisi ni watu weusi, ni black, tuna maisha yetu.
Yeah.
Alafu hivi vitu hivi sio vya kukutana navyo ukubwani.
Hiyo discipline ya kuweza kujua kuheshimu kazi inaanzia toka ukiwa chini.
Mdogo.
Lakini pia wenzetu wana facility nyingi ambazo unaweza ukazitumia ukaweza kupima utimamu wa mchezaji.
Yes.
Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo nayo inaweza kuwa ni factor. Sio rahisi leo kaambia mtu akapumzika siku 3 alafu eti ataenda atajitunza. Na tunajua mpira wa miguu kwa sababu kidogo tulichezaga katika level ya kawaida tu ya chini, unajua kwamba mpira wa miguu adui yake mkubwa sana ni mambo haya ya starehe za kingono, lakini pia na hata mambo ya ulevi. Kwa sababu ni vitu ambavyo vinakwenda yaani mwili unakwenda unachoka sana. Na energy ambayo unaitumia kiwanjani energy kubwa sana kiwanjani. Hata mchezaji lazima pia lakini upate muda mwingi wa kupumzika. At least baada ya mazoezi upate 8 hours upumzike ili kufanya mwili uweze kuregain na kuweza kupata nguvu. Na ukizingatia kipindi ambacho hiki mechi zimekuwa ni mechi after mechi. Yaani leo mechi, siku mbili mechi, kwa lazima muda mwingi upate kupumzika ili kuweza kuretain energy ambayo itakwenda kukusaidia.
Yes.
Kwa hiyo nimeangalia mechi ile ya Yanga na Singida kidogo ilinitia mashaka. Yaani wachezaji Yanga binafsi hawakuwa katika viwango bora.
Yeah.
Of course walishinda kwa sababu ya quality ya mtu mmoja mmoja wanayo, lakini timu ilikuwa imechoka sana. Angalia Singida ambavyo waliweza kudominate katika eneo la katikati, walikuwa na nguvu sana. Angalia makosa kwa defense ambayo walikuwa wanayafanya. Kwa hiyo nafikiri nikiangalia kama hawatarekebisha, maana yake wana uwezekano mkubwa wakaangusha alama.
Yeah. Okay.
Na hasa katika viwanja ambavyo vinakuwa sio rafiki kama uwanja ambao kama KMC au na viwanja vingine. Lakini Simba kwa nilichokiona juzi kwa goli la kwanza leo amefunga mapema kabisa dakika 7 ya 8, na ile kasi ambayo alikuja nayo, energy ambayo wanayo inanitia mashaka kuweza kuona kwamba Yanga atakuwa na guts za kuweza kupambana katika hizi mechi. Of course nimesikia leo, nimeangalia kwenye mitandao watu wanaandika kwamba kuna bonus zimetolewa, si milioni mia ngapi mia ngapi ametoa tajiri.
Yeah.
Bonus ni kitu kingine, lakini uwezo ni kitu kingine pia.
Kabisa. Kingine kabisa kabisa.
Nakumbuka Simba waliahidiwa magari Kia ile mechi ya finali ile na Stella Artois Kia, lakini hawakuzipata kwa sababu ahadi haiwezi.
Yeah.
Yanga mechi na Ahly waliahidiwa fedha kutosha tu ile mechi ya klabu bingwa, wakaishia kutoa sare, si ndio?
Yes.
1-1. Mechi ya FAR Rabat ugenini walishia kupoteza, kwa sababu kuna wakati ahadi haiwezi kuzidi uwezo ambao uko nao. Mpe ahadi mtu ambaye atakwenda kuitumikia ahadi. Kwa hiyo nafikiri cha kwanza kabla watu kuanza kulewa hizi kwamba oh, unajua Yanga ni kama watu wanawazubaisha.
Yeah.
Usifikiri kwamba hiyo pekee inatosha. Yaani watu wanapoandika vesi Yanga tajiri katoa, tajiri katoa, lakini je, mpo katika hali hiyo ya upambanaji? Wachezaji wenu wako salama kwa maana ya utimamu wao?
Okay. Yeah.
Wanaishi katika mazingira mazuri? Wapo katika uangalizi wa kutosha? Sio, unaelewa? Kwa hiyo nafikiri kuna changamoto ambazo of course mimi siko na kufuatilia habari zao, lakini ukikaa ukiangalia mechi hivi unaona kwamba hapa kuna shida.
Na kupata uzuri. Yeah.
Unaona, yani kwamba hapa kuna kitu hakijakaa sawa. Hii sio namna ya kuweza kucheza. Hawa watu wamechoka.
Okay.
Kwa hiyo ukiniambia mpaka sasa hizi manake ubingwa of course itabakia kwamba Yanga ana asilimia kubwa kwa sababu anaongoza. Huwezi ukamtoa kwenye kuongoza mpaka siku ambako alama zitamtoa.
Yeah.
Yaani maneno yangu mimi hayawezi kuwatoa kwenye kuongoza.
Okay.
Kitakachowatoa kwenye kuongoza ni kupoteza alama. Kwa hiyo mpaka sasa hizi no matter what, wacheze vipi, washinde vipi, wao ndo wana nafasi kubwa kuchukua ubingwa kwa sababu wana alama nyingi kuliko anayofuatia, sawa, na mechi zimebakia chache.
Alama chache.
Lakini hiyo hatari ninayoiona kwamba namna ya kuweza kushikilia hizo alama kwa hiki kinachoonekana tunapoelekea mwisho ndio inanitia mashaka na kusema kwamba at least Simba anaweza akafanya kitu na Yanga kama atakuwa makini wanaweza kujikuta wanaangukia pabaya.
Bana, mimi nikushukuru sana Dominic Salamba kwa muda wako.
Nakushukuru pia.
Bwana, wakati mwingine tutakuja pia kuzungumza nawe hapa hapa ofisini kwako. Tukutakie tu mapumziko mema na kazi njema. Kwa heri.
Nakushukuru sana.
Asante.